Kumbukumbu nilizonazo katika halmashauri ya manispaa ya Ilala, tulipokea migogoro 139. Kati ya hiyo 79 tuliweza kuishughulikia na kuupatia ufumbuzi, lakini migogoro 60 bado nayo imegawanyika katika maeneo mbalimbali kama ifuatavyo. Migogoro 20 ni ya mirathi, tumewaelekeza kufuata taratibu za kufungua mirathi ili iweze kushughulikiwa na familia zenyewe kama ambavyo wanasheria wetu walivyokuwa wanatuongoza. Lakini migogoro 15 hatukuweza kuifanyia kazi katika maana ya ipo katika mahakama mbalimbali zilizoko ndani ya nchi hii, na migogoro 25 bado inaendelea kushughulikiwa katika ngazi mbalimbali ikiwemo halmashauri. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inayo migogoro mitatu ambayo tumewasilisha kwa hatua zaidi. Kwa mfano, eneo la Kibiriko lililoko karibu na Pugu Mnadani iko katika ngazi ya wizara, lakini pia iko mgogoro wa Kazimzumbwi na uko katika ngazi ya wizara, huo huo unaendana na wakazi wa Nzasa. Migogoro mingine iliyobaki idara inaendelea kushughulikia kadiri ya uwezo wetu. Naomba kuwasilisha.
Kwa manispaa ya Ilala mna migogoro 136 tu.
139 ambayo tumeipokea na kuisajili.
Utaratibu wenu wa kupokea migogoro ukoje?
Tunayo aina mbili ya kupokea migogoro, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ya kwanza ni kupitia siku ya Alhamisi ambapo watendaji tunaenda ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kama ambavyo alivyokuwa ameweka utaratibu. Lakini ya pili, siku ya Jumatano kwa halmashauri ya manispaa ya Ilala, mkurugenzi wa manispaa amepanga siku maalum ya kupokea migogoro na migogoro, na mingine inaweza ikawasilishwa moja kwa moja kwa barua idarani kwetu.
Kwenye ripoti nilionayo hapa, malalamiko yanayohusu ardhi yaliyofika kwenye ofisi yangu ni 1503.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Wewe kwako unayo 369 tu.
naungana na taarifa hiyo kwa minajili moja. Mheshimiwa, kwa nafasi yako naomba tu nipe nafasi dakika moja niseme. Wakati taratibu za kupokea migogoro katika ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ofisi yako, nasi tumewahi kupokea pia migogoro hiyo, lakini nikiri wazi, baada ya kutangaziwa wananchi, wameibuka wananchi wengi migogoro ambayo mingine hususan kwenye maeneo ambayo hayajapimwa au hayajapangwa.
Kwa nini wananchi waje huku ofisi ya mkuu wa mkoa ambako wanajua kabisa hata hati haitolewi huko, washindwe kuja kwenu? Kwa nini waje wengi kwetu badala ya kuja kwenu ambao nyinyi ndio mnatoa hati?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo alikuwa amesema mwanzo, tuliwahi kutoa matangazo kupitia ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulizunguka katika wilaya yetu kwa kuwakaribisha wananchi walete kero na migogoro mbalimbali. Siwezi nikawasemea nafsi yao.
Ngoja ngoja. Mimi sitaki mtumie ofisi za wakuu wa wilaya kama kichaka cha kujificha. Wewe ni mkuu wa idara, unapaswa kushughulikia idara yako. Sio mkuu wa wilaya itumike ofisi yake kushughulika kazi ya kwako. Maana yake wewe unafanya kazi gani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ofisi ya mkurugenzi pia tumepanga kila Jumatano tunaenda katika ngazi za serikali za mitaa katika kutekeleza uwasilishaji.
Ngoja, wewe Ilala una miaka mingapi?
Kama mkuu wa idara nina mwaka wa pili sasa.
Una mwaka wa pili kama mkuu wa idara.
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Aliyekuwepo yuko wapi?
Aliyekuwepo amestaafu.
Ulipandaje kuwa mkuu wa idara?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika utendaji wangu kazi, serikali ilinitambua ikaniona kwamba nafaa kuwa mkuu wa idara, nikateuliwa kuwa mkuu wa idara.
Walitambua utendaji wako wa kazi. Wewe wakakupandisha.
Ndio mkuu.
Mkurugenzi yuko wapi? Wa Ilala. Kamwambia mkurugenzi huyo amtafute kazi nyingine. Watafute mkuu wa idara mwingine. Wewe wa Ubungo tafuta mwingine. Huyo kwanza sasa hivi sio mkuu wa idara. Tunataka mkuu wa idara atakaye perform kutekeleza makero ya wananchi. Kigezo namba moja ni uwezo wake wa kutatua kero za wananchi. Sio wananchi hao waanze kutafuta mkuu wa wilaya, waende kwa mkuu wa mkoa, waende mpaka kwa rais. Kazi ya mkuu wa idara ni kumaliza matatizo. Yeye ndo aje agonge kwako, aje agonge kwa mkuu wa wilaya kuomba msaada, sio mkuu wa wilaya ndo atumike kama chombo cha kumsaidia. Tumeelewana? Nyewe wawili tumemalizana. Wewe unayefuata na wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni kaimu mkuu wa idara kutoka Kigamboni.
Wapi?
Kigamboni.
Mkuu wa idara yuko wapi?
Bahati mbaya anaumwa.
Anaumwa?
Ndiyo.
Haya. Kwako.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati manispaa ya Kigamboni inaanzishwa mwaka 2016 na kuanza majukumu yake tarehe 1 mwezi wa 9, tulikuwa na migogoro jumla ya migogoro 200. Katika migogoro hiyo mingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilikuwa inahusu malalamiko ya wananchi ambao walikuwa wanaingia mikataba na makampuni binafsi katika kuwapimia maeneo yao. Lakini hadi sasa hivi migogoro hiyo imefikia 91 ambayo ndio ipo. Kati ya hiyo 91 kuna migogoro ambayo iko mahakamani 22, kuna migogoro 31 ambayo iko katika ngazi ya baraza la kata na ambayo mpaka sasa hivi ndani ya ofisi ambayo tunashughulika nayo ni migogoro 37. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Haya, anayefuata ni wapi?
Niko kwa niaba ya mkuu wa idara ya Temeke.
Ehe.
Tuna migogoro 77.
Kwenye migogoro. Hayo migogoro imetoka wapi nyie? Huyu 90 kitu 77, yaani nyie hamna migogoro. Migogoro yote iko kwangu, si ndio? Temeke mna migogoro mingapi?
77.
77. Yaani idara inayoongoza kwa migogoro, inaongoza kwa kulalamikiwa. Nyinyi kwenu migogoro yenu 71 tu.
77.
77. DC Temeke kweli na migogoro 77.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niseme kwamba huyu bwana hana takwimu ambazo ni sahihi, kwa sababu mkuu wa idara kwanza yeye mwenyewe hayupo, na wilaya yangu tumejiwekea utaratibu kila Jumanne na Alhamisi kutatua migogoro kule kwangu. Tulikuwa tuna migogoro mingi zaidi ya hiyo. Kwa hiyo niombe tu awe mkweli na anachotaka niseme, kisha baada ya kikao hiki nikupe takwimu sahihi ambazo nazo mkuu wa idara.
Dar es Salaam oye! Sasa mimi najiuliza swali. Hao wenzangu, wakati tunaitisha huu mkutano, mlifikiri huu mkutano ni wa kitchen party au ni wa nini? Yaani tunaposema tunataka watendaji wetu wote wawepo, si wote tumeacha kazi zetu, na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amekuja kusikiliza kuona tunafanya nini kama tulivyoelekezwa na ilani. Nyinyi mlifikiria nini? Hawa wananchi wote wametoka makwao, wengine wamesafiri usiku, wengine hawana hata nauli, wamekopa, waje wapate majibu yao. Nyinyi mnategemea nini? Tukigundua migogoro zaidi ya 77 kwenye wilaya ya Temeke, unafikiri wewe tufanyeje kwa kutudanganya tena mbele ya TV? Naomba mtulie. Naomba mtulie hapo mlipo. Dar es Salaam oye! Naomba mfungue njia pale, watu wa First Aid wamsaidie. Tazama ramani utaona nchi nzuri. Naomba mtulie. Naomba.
First aid wamsaidie.